Katika taarifa zetu za leo tujikite kwenye kuangalia mapato. Leo tunasoma taarifa ambazo ni za kufunga mwaka. Kwa hiyo tuangalie kama ambavyo tulijipangia malengo kwa kila kata na kwa halmashauri, ni kata zipi ambazo zimetuangusha, lakini ni kata zipi ambazo zimefaulu katika kutimiza malengo yetu ya mwaka. Na kama tulivyotoa maelekezo huko nyuma, mkurugenzi, ikikupendeza, basi wale unaoona wamefanya vizuri tuwapongeze, lakini wale pia ambao hawakufanya vizuri, basi tujue kwanza kwa nini, changamoto zao ni nini na kwa nini hawakusanya kupitia malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kwa hiyo leo katika waheshimiwa madiwani, katika kuwasilisha taarifa zetu, lazima tujikite hilo kwenye mapato kufikia hadi Juni 30 tulikusanya kiasi gani, lakini pia kama ilivyo kawaida yetu tuangalie na mwezi huu mmoja, miezi miwili sasa, katika malengo mapya nayo tumekusanya kiasi gani, ili tuweze kujipima kuona je, tutafikia malengo na lengo langu kufikia malengo na zaidi. Na kwa bahati nzuri sasa hivi tunaye mkurugenzi mpya ambaye amekuja na mtazamo wake tofauti, anataka tubadilishe malengo tuliyojiwekea sisi kama halmashauri kutoka zile milioni 600 na kitu ambazo tunazungumza, milioni 700 na kitu, anataka tuzungumzie mambo ya bilioni 1 na kuendelea. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa sasa ya kujisahihisha, kuangalia vyombo vyetu vya mapato, kuviboresha, kuangalia vyanzo vipya. Hili ni jukumu letu sote sisi na watendaji wetu kwa kushirikiana kwa